Walivyoona jeshi la Farao linakuja, wanaanza kulalamika, oh, tunakufa, bora tungeshinda huko tuka nani? Acha vije, Mungu atakatukuzwe. Ili mjue kwamba mambo haya yanafanyika ni Mungu yupo. Mungu yule akina Ibrahim, kina Yakobo. Mungu alikuwa anazungumza na kina Ibrahim, Mungu alikuwa anazungumza na kina Musa, Mungu alikuwa anazungumza na kina Yeremia. Ndio huyu huyu ambaye tunazungumza naye leo. Nabii Boniface anazungumza naye, ndio huyo huyo, ili wewe ujue kwamba Mungu hutuma nabii kila kizazi. Hivyo, oh sijui hivi na hivi, oh sijui bandari, sijui hivi na unaongea haya, toka umeongea nini kimebadilika au umesaidia nini? Hauwezi ukabadilisha kwa sababu kishapangwa na kishaamriwa kiwe hivyo. Ila kama kikupangwa, shetani yeye ndo ameleta, si Mungu aliyeamua. Shetani ndo ameleta. Ndio wewe ukizungumza, ukiomba litabadilika. Shetani atarudi nyuma. Lakini kama ni Mungu alipanga, ameshaamua iwe hivyo, huwezi ukafanya chochote unachokitaka wewe. Huwezi ukaombea. Kama Mungu alishaamua kuiangamiza Sodoma na Gomora, huwezi ukamzuia ukaombea. Kwa sababu maombi yako wewe na uovu umezidi. Maombi yako wewe ndio unakubali, unataka iwe hivyo. Lakini hao watu ulionao hawataki mambo hayo ya Mungu. Amen. Kama ilivyokuwa kwa Nuhu. Amen. Yaani mtu mwenyewe ashamkataa Mungu, na nikueleza yale maono yanasema maono ya mlima Sayuni. Watu wamemkataa Mungu. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu. Amen. Nataka nikueleze tena katika jambo lile lile kwa habari ya mafuriko, na wengi wameuliza tunauza tunamuuzia nani? Je, atakayeuza apate hatapata shida? Amen. Sikia nikwambie, amen. Hii ni tangazo la kinabii ambalo nimewapa na natoa tena nawaeleza. Amen. Ila wewe jua kabisa kwamba wewe ni kizazi kipi? Amen. Wewe ni kizazi cha imani au ni kizazi cha ishara? Kama ni kizazi cha imani, basi utanisikiza mimi kama Ibrahim alivyomsikiza Mungu, kama mimi nilivyomsikiza Mungu, kama Rutu alivyomsikiza Mungu. Amen. Hicho ndio kizazi cha imani. Kizazi cha ishara ndio wale walioangamia wakati wa Lutu na wale walioangamia Sodoma na Gomora. Unasubiri mpaka itokee, mpaka uone. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si kila anayeamini tunachokizungumza hapa, kwa si kila atakayesikia tunachokizungumza hapa. Amen. Tuna Wakristo, tuna Waroma ambao hawaamini mambo ya Roho Mtakatifu. Amen. Wao wanaamini mambo ya Mungu kwa kuyasoma katika wakati ule wa Biblia, sio wakati wa sasa. Kila kizazi Mungu anatoa nabii kwa kila kizazi. Amen. Kuendelea kukupa ujumbe wake. Yaani tuseme live mubashara. Yaani unasema na Mungu mubashara badala ya kusikia zile ambazo ulizisoma katika Biblia, katika vitabu, lakini Mungu ametoa mtu wa wakati wako kukuhabarisha mubashara, yaani kukuhabarisha katika maisha ulionayo. Sasa tunao wale ambao wanaamini vile vya kwenye vitabu, hivi tunavyozungumza sisi kwa sasa hawaamini, hata kama tunatumia maandiko wao hawaaminiki hata siku moja. Amen. Kwa hiyo wale wasioamini watanunua, kwa sababu hawaamini kile ambacho sisi tunakiamini, hawaamini kile ambacho sisi tunakizungumza. Amen. Sio kwamba wakinunua shida haitawakuta. Kwa sababu imani yao haijawatuma kukubali hicho tunachokisema kwamba hakiwezekaniki, hakiwezi kutokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekueleza kuna shida nyingi zinakuja huko mbele. Sawa? Nyingi. Nilikueleza inapotokea shida hiyo itapita miaka mingapi ikae sawa, na wengi wanakufa, wanaangamia. Amen. Bado kuna shida tena nyingine inakuja. Na nyingine tena inakuja. Yaani kuna shida, ndio maana nikwambia ninaona, ninajua yajayo huko mbele. Amen.
Amen. Hakuna amani. We lala, starehe, danganywa kwamba hautakutwa na mabaya. Hakuna amani. Mabaya yapo, ila anasubiria muda na saa yake. Amen. Nilikueleza kwa habari ya nabii nyingi ambazo nilikuwa nimetoa, maono mengi nilikuwa nimetoa nyuma 2021 huko. Amen. 2022 mwanzoni. Amen. Maono mengi nilishayatoa. Na ndio haya yanakwenda kutimia. Ila kumuelewa Mungu ndio kazi. Yaani mimi nishakujua, nishakwambia kabisa kwamba najua kwamba huko mbele hakuna nafuu. Nilikwambia kwa habari ya Magufuli, kile Mungu alichoonyesha. Amen. Msimamo wake ndio umesababisha. Sawa. Alafu Bwana anasema angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Usipofanya hivyo, atakuja kuondoa kinara chako, atakuja kuondoa nyota yako, atakuja kuondoa mahali ulipo, atakuondoa katika nafasi ulionayo. Amen. Na nikawaambia huko mbele tunakokwenda kuna matatizo makubwa sana ambayo Mungu anasema msipotubu Tanzania, mkarudisha upendo wenu wa kwanza mliokuwa nao kipindi cha Magufuli, sawa, mtakutwa na mabaya na makubwa mno. Rudisheni upendo wenu wa kwanza mliokuwa nao na muangalie wapi mlipokosea. Huyo ni Mungu anasema hivyo, sio mimi. Kama taifa, kama viongozi wa nchi waangalie. Umeelewa? Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo yanakuja matatizo makubwa sana. Na nikwambia kuna unabii nilitoa unabii miezi 7 ya rais tangu kuingia madarakani. Nilikwambia miezi 7 Rais Samia kuingia madarakani, unabii uliotimia, au vitu gani ambavyo vinakuja kutokea. Nilikueleza, kaangalia hiyo video. Nikakwambia maono haya yanamaanisha nini? Maono ya ajabu. Maono watu makatapila anachimba barabara, watu wanachukua, yani katapila anachimba barabara, watu wanachukua vitu vyao kwenye manyumba yao wanakuja kufukia kwenye shimo. Alafu ile shimo linafukiwa, inapigwa kabisa na lami kana kwamba hamna kilichotokea. Kueleza makatapila maana yake ni watumishi wa Mungu. Unaweza kusema makatapila anachimba barabara, hii ina maana gani? Hao ni watumishi wa Mungu, na huwezi kuchimba barabara au katikati ya barabara. Barabara ni ya serikali. Barabara ni ya Mungu. Umeona? Kwa hiyo huwezi kuchimba barabara kama serikali haijakuruhusu. Amen. Amen. Umeelewa? Kwa barabara ni njia ya Mungu. Umeona? Kwa hiyo unaona maono, barabara ni ya vumbi, inachimbwa, alafu imeweza kuchimbwa inapigwa na lami kabisa. Umeona? Yaani watumishi wanaharibu njia ya Mungu, wanatengeneza njia ya shetani. Barabara ya vumbi ndio njia ya Mungu, barabara ya lami ni njia ya shetani katika ulimwengu wa roho, katika maono, katika ndoto. Na nimekueleza makatapila ni watumishi wa Mungu. Kwa ni njia ya Mungu, ni njia ya serikali. Amen. Kwa hiyo mtu hawezi kuchimba barabara kama serikali haijamruhusu. Sawa? Yaani barabara ya serikali uje uchimbe tu. Yaani barabara ya Mungu, njia ya Mungu uje uharibu tu. Amen. Kwa hiyo kuna watumishi ambao ni watumishi waovu, watumishi wasiofaa ambao wanashirikiana Na watu wengine, sawa, wa serikali, iwe kwa hadharani au kwa siri, wanawasababishia watu matatizo, wanawaingiza wananchi kwenye nini? Kwenye matatizo. Yaani wanawaharibia wananchi, yani wanawaharibia watu, wanawatoa katika njia sahihi ya Mungu na kuweka katika njia ya kupeleka katika njia ya uovu. Amen. Na wanapopeleka katika njia ya uovu, wanachimbia mashimo, sawa, watu wanakubali, wanachukua vitu vyao wanavifukia, sawa, katika njia, yani wamekubali kuachana na maisha walionayo, kupoteza kila kitu. Amen. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mungu. Lakini kwa njia hiyo sio sahihi. Kwa hiyo kinachofanyika, wanapeleka katika njia ya uovu. Amen. Wanaingiza kwenye uovu, yani unaingizwa kwenye matatizo. Amen. Kwa hiyo tunaingizwa kwenye matatizo, watu wakijua kwamba wanamtumikia Mungu, wanamtolea Mungu. Amen. Kumbe wanaingia kwa shetani na wanamtolea shetani. Amen. Biblia imesema kuna saa itafika watu watafanya mauaji, wataua wenzao wakijua wanaua kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kumtolea Mungu. Lakini kumbe ni kwa ajili ya uovu wao wenyewe. Amen. Kwa hiyo watu wanaingizwa kwenye shida, kwenye matatizo, na watu ambao wamepewa dhamana au wamepewa nafasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maono niliyowaelezea, nikawaelezea kuna magonjwa yanakuja, kuna mambo yanakuja kwamba ukiongea lazima utakamatwa, ukiongea utafungwa, ukiongea watakufanya lolote wanalolipenda. Huko nilishazungumza. Amen. Kwa hiyo haya mambo ni mambo yaliyokwisha amriwa, yaliyokwisha amriwa. Yaani toka 2021 nishatoa nabii nyingi kwamba huko tunakwenda kuna matatizo makubwa sana yanakuja. Umeelewa? Kwamba nilishaonyeshwa na ninajua, isipokuwa nyinyi kwa sababu mnasikiliza, wengine wanasahau na kuyatupilia mbali. Mpaka nije hapa nikwambie, unakumbuka nilitabiri hivi na hivi, ndio hivi. Umeelewa? Ndio maana nasema, ndio maana Bwana alivyonieleza mambo ya serikali, mambo ya hayo, mambo ya nini, kwamba nisizungumze kwa sababu ni vitu ambavyo vimekwisha amriwa kuwepo. Sasa unazungumza nini? Yaani kwa mfano linatokea la kutokea. Linatokea hilo la bandari, sijui linatokea sijui la nini, sijui. Sasa mimi nazungumza nini wakati hicho kitu kilishapangwa lazima kiwe hivi? Unajua kimepangwa kwa sababu gani? Au Mungu ameamua iwe hivi kwa sababu gani? Kuna kitu kinatengenezwa, kuna kitu kimeandaliwa. Sasa mimi nitakuwa mjinga nitakapoanza kuongea vitu kama hivyo. Oh, sijui hivi na hivi, oh, sijui bandari, sijui hivi na unaongea haya, toka umeongea nini kimebadilika au umesaidia nini? Hauwezi ukabadilisha kwa sababu kilishapangwa na kishaamriwa kiwe hivyo. Ila kama kikupangwa, shetani yeye ndo ameleta, si Mungu aliyeamua. Shetani ndo ameleta. Ndio wewe ukizungumza, ukiomba litabadilika. Shetani atarudi nyuma. Lakini kama ni Mungu alipanga, ameshaamua iwe hivyo, huwezi ukafanya chochote unachokitaka wewe. Huwezi ukaombea. Kama Mungu alishaamua kuiangamiza Sodoma na Gomora, huwezi ukamzuia ukaombea. Kwa sababu maombi yako wewe na uovu umezidi. Maombi yako wewe ndio unakubali, unataka iwe hivyo. Lakini hao watu ulionao hawataki mambo hayo ya Mungu. Amen. Kama ilivyokuwa kwa Nuhu. Amen. Yaani mtu mwenyewe ashamkataa Mungu, na nikueleza yale maono yanasema maono ya mlima Sayuni. Watu wamemkataa Mungu. Njia ya mbinguni imesimama hivi kama mlima umesimama hivi umenyoka. Na wewe ndio unatakiwa upande mlima ulionyoka hivi. Sio ulienda hivi tambalale, umesimama hivi unatakiwa upande. Hiyo unapanda na kamba au unapanda kwa viatu vya chuma au unapanda kwa kisu, ndio upande hiyo, ndio upande ufike mbinguni Sayuni. Lakini wale watu wanapokuja katika njia ya Mungu, wanapofika kumkaribia Mungu, wanapofika eneo la Mungu, Sawa. Wanaona maisha hatuyawezi, yani sheria hii hatuiwezi, njia hii hatuiwezi. Tutafute njia nyingine itakayotufikisha kwa Mungu. Njia nyingine ndio pale unaona katika yale maono nikwambia, wakifika katika mlima ule wanakunja kulia, wakijua kwamba njia ile itaenda kutokea sehemu ambayo itawafikisha wao, kwamba kupanda hapa ni ngumu, ngoja tutafute mzunguko au shortcut ya kutufikisha. Kwa wanaporudi kushoto wanakuwa kama wanarudi nyuma, wanaporudi kulia sasa na kushoto, wanapoenda kulia wanakuwa kama wanarudi nyuma, wakirudi kushoto sasa wanarudi pale pale kwenye ule mlima, lakini badala ya kupanda juu kama wanavyofikiria wao, wanaingia chini ya ule mlima, maana yake wanazama kuzimu. Maana yake ukikataa Mungu utaingia kwa shetani, ukikataa mbingu utaangukia jehanamu. Amen. Ni wengi na watumishi ni wengi, watu ni wengi. Anaona kupanda mlima na mizigo yake, kuacha mizigo yake ya dhambi chini, apande huo mlima ili iwe nyepesi kupanda mlima, hawezi. Anataka kupanda na mizigo yake, na kupanda na mizigo haiwezekani. Yani kwenda katika Mungu, yani kufuata njia ya Mungu, kwenda katika ufalme wa Mungu, kwenda mbinguni kumuona Mungu, sawa, inatakiwa achana na mizigo ya dhambi. Na dhambi inanoga, na dhambi iko kwa watu wengi. Watu wengi wanafanya mambo ya kidunia ni mengi. Kwa mtu kuacha mambo ya kidunia kama Mungu, anaona kazi, anaona acha niendelee na maisha yangu ya kidunia, labda huko mbele nitapata nafasi. Umeona? Ndio watu wanabadilisha njia, wanageuka. Amen. Amen. Sasa haya yote Mungu anatufunulia yote hayo. Wewe unalazimisha, unataka uombe, umuombe. Umuombe nini? Watu wale kuombewa washaombewa. Watu watakaopona katika hayo majanga tumeshakushawaombea. Yaani wewe leo ukiona umepona hapo, umetoka katika hilo tukio, umekuwa mzima katika mafuriko, basi ujue tulishakuombea toka mwaka 2021 wakati muhuri wa 4 ulipofunguliwa. Sio umepona kwa nguvu zako au kwa bahati yako. Ni Mungu alishaamuru tukuombee. Amen. Ndio maana tunasema hivi, heshimu kila mtu. Usimdharau mtu kwa sababu humjui, au usidharau mtu kwa sababu wewe una kitu. Kila maisha ya mtu yanategemeana na mtu. Amen. Wewe una maisha yako, humjui Mungu, humtambui Mungu. Lakini katika kumjua, kutokumjua Mungu huko huko, Mungu amekupa rehema. Anajua tu utamjua baadaye, amekupa rehema. Utamtukuza tu baadaye, amekupa rehema. Tumekuombea. Amen. Wengine ni Waroma, wengine ni Waislamu, lakini humo humo wapo ambao watapona, ambao Mungu amekwisha wapa rehema. Watamjua tu huko baadaye, mbele baadaye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama hayo. Amen. Kwa hiyo hayo majanga yapo. Amen. Na yanakuja zaidi ya hayo. Amen. Wewe unayependa starehe, unayependa mazuri mazuri tu, kwamba Mungu ni mwema, na ndio mnavyofundishwa Mungu ndio huyu huyu. Amen. Mungu leo anakuletea nabii wa kizazi chako, kwamba wale manabii wakati ule ni mimi nilisema nao, leo anakuletea nabii wa kizazi chako, hutaki kumwamini. Mungu ni yule yule jana leo hata milele. Amen. Kwa hiyo vitu vingine unatakiwa uviache vije, yani vije vyenyewe, wewe viache tu, Mungu mwenyewe atajua. Kama wana wa Israeli walivyoona jeshi la Farao linakuja, wanaanza kulalamika, oh, tunakufa, bora tungeshinda huko tukanani. Acha vije, Mungu atakatukuzwe. Ili mjue kwamba mambo haya yanafanyika ni Mungu yupo. Mungu yule kina Ibrahim, kina Yakobo. Mungu alikuwa anazungumza na kina Ibrahim, Mungu alikuwa anazungumza na kina Musa, Mungu alikuwa anazungumza na kina Yeremia. Ndio huyu huyu ambaye tunazungumza naye leo.
Nabii Boniface anazungumza ndio huyo huyo, ili wewe ujue kwamba Mungu hutuma nabii kila kizazi. Kuna nabii na manabii. Nabii ni mmoja, manabii ni wengi. Kuna mmoja na wengi ambao wametumwa na Mungu wote kwa kila kizazi. India kuna nabii, China kuna nabii, Kenya kuna nabii, sio zaidi ya mmoja. Tanzania kuna nabii, sio zaidi ya mmoja. Manabii wapo, lakini kuna mmoja ambaye anasema na Mungu direct katika kizazi chako kuliko wale wote ambao unawajua wewe. Na ndio utajua manabii walioangamizwa na Baali na nabii aliyekuja kuangamiza manabii wa Baali. Amen. Ndio utajua kitu cha namna hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kizazi Mungu anatuma nabii wa kizazi hicho, yule yule jana na leo hata milele. Kwa hiyo kama waamini nabii wa sasa, kaa hivyo hivyo. Kuna watu wale waamini Roho Mtakatifu, waamini muujiza, lakini Mungu amewarehemu katika hao wapo ambao wanatakiwa kuokolewa. Amen. Watamjua Mungu baadaye. Lakini wewe ambaye hutaki kusikia, unaona hutaki kusikia, kaa hivyo hivyo. Kwa Mungu anaacha hayo mengine, acheni yaje, acheni yaje, Mungu atukuzwe. Sasa nyinyi mnaanza, oh, ndio nasema mimi siwezi nikaongea vitu ambavyo nimeshaviona najua. Ila mimi tu ninakutabiria tu kwamba nakwambia hivi, kile kinachofaa kusema nakwambia. Huko mbele kuna shida kubwa inakuja basi. Lakini hayo mengine yanayotokea alikushaamriwa. Kuna hali itakayokumba mji, nchi au mtu bila Bwana kujua. Hakuna kitu kitakachokupata wewe kwamba Mungu hajui. Anajua. Kwa hiyo aidha ameruhusu au wewe ndio umeleta matatizo, umeruhusu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Niishie hapo kwa leo, tutaendelea kukumbushana kadri iwezekanavyo. Amen. Kumbuka, una magari matatu, tafuta mteja. Una magari manne, tafuta mteja. Una nyumba mbili, tafuta mteja. Amen. Hatutaishia kwenye mafuriko tu, tunakuja kwenye njaa na shida nyingine nyingi. Amen.